Ni uamuzi ambao si tu umeshtua wengi, lakini ni mara ya kwanza spika wa bunge kujiuzulu katika historia ya Tanzania.
Nimepokea barua ya kutoka kwa ndugu Job Yustino Ndugai,
Wachambuzi wa siasa wanaeleza kuwa shinikizo toka kwa kada mbalimbali zikiwemo wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi zimesababisha hatua hii ya Ndugai.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Deus Kibamba ni mchambuzi wa siasa, anasema utendakazi wa mihimili ya nchi unategemea zaidi mawasiliano mazuri, hivyo kunapotokea misigano ya namna moja ama nyingine inaweza kusababisha hali ya namna hii.
Mheshimiwa Justin Muturi na Mheshimiwa Ken Lusaka wa Kenya.
Muhimili wa bunge na muhimili wa serikali na muhimili wa mahakama ni lazima, pamoja na kwamba inatazamana, inafuatiliana na kuwajibishana, lakini ni lazima iweze kuzungumza. Mihimili hii kama haizungumzi, sijasema iwe inapendana sana, lakini nimesema lazima iweze kuzungumza ili nchi iweze kwenda. Katika hali iliyojitokeza, naweza kusema kwamba hata kufikiria kwamba nchi yetu inaweza kuwa na spika wa chama kingine, kwa sababu katika hali ya sasa ni kwamba chama chochote kinaweza kumdhamini Mtanzania yoyote akagombea uspika. Kama huyu wa Chama cha Mapinduzi amejaribu kupima maji akaona yana kina kirefu hivyo, mtifuano umekuwa mkali hivi, vipi ingekuwa spika wa bunge la Tanzania ni wa chama kingine?
Wakati huu mchakato wa kupata spika mwingine ukitarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia hivi sasa, nimemuuliza Kibamba yapi matazamio yake.
Matarajio yangu ni kwamba tutapata spika mwanamke. Tutapata spika mwanamke. Mwaka huu ni mwaka wa wanawake.
Nimezungumza na Charles Kayoka, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ameeleza kuwa upo umuhimu sasa wa kurudi katika mjadala wa marekebisho ya katiba na kutazama kwa kina mifumo ya kiutawala.
Bunge liwe ni oversight entity, yani ni taasisi ambayo inaisimamia serikali bila kufinya macho, bila kuziba masikio, kwamba bwana, mmekosea, pesa za wananchi mmezitumia vibaya, miradi ya wananchi mmeisimamia vibaya, pesa mlizozikopa tunazihitaji lakini mmezitumia vibaya, na kadhalika na kadhalika. Na serikali iwajibike kwa kujieleza kwa nini wamekopa na namna gani pesa zimetumika.
Kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa spika Job Ndugai, bunge sasa limetangaza kusimamisha shughuli zake ikiwemo vikao vya kamati za kudumu za bunge ambavyo vilikuwa vianze mwanzoni mwa juma lijalo. Na sasa wabunge wametakiwa kurejea bungeni itakapofika tarehe 31 Januari mwaka huu wa 2022. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.